Ni miaka 85 ya TAG. Na asubuhi ya leo tutakuwa na ujumbe wa maadhimisho. Maadhimisho. Funika macho yako. Mungu uliye hai, asante kwa kutukaribisha madhabahuni pako. Mungu, unaitisha makusanyiko yenye faida. Kusanyiko la asubuhi ya leo la maadhimisho ni kusanyiko lenye faida mbele zako. Tunarudisha sifa, utukufu na shukrani kwa miaka 85 ya kanisa la TAG, ambako umetembea na watumishi wako hatua kwa hatua hata sasa. Na baraka za kuwepo kwa kanisa la TAG miaka 85 imetukuta hata sisi leo. Na ndio maana tuko madhabahuni pako kwa maadhimisho haya kusema asante, maana kila kazi ambayo Mungu unaianzisha huwa unaikuza na kuikamilisha. Ulianzisha kazi ya TAG, umeendelea kuikuza hata imekutana na sisi, naam utaikamilisha hata siku ya Kristo. Wewe ni mwaminifu, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. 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 Somaji ana mic tayari. Warumi 14 mstari wa 6. Warumi 14 mstari wa 6. Hilo ndio neno letu la msingi kwenye maadhimisho haya. Somaji anisomee Warumi 14 mstari wa 6. Hey, hey. Warumi 14 mstari wa 6.
Warumi 14 mstari wa 6 inasema, yeye aadhimishaye siku huiadhimisha kwa Bwana, naye alaye hula kwa Bwana, kwa maana amshukuru Mungu. Tena asiyekula hali kwa Bwana, naye pia amshukuru Mungu.
Aazimishaye siku huiazimisha kwa Bwana, asherehekeaye siku huisherekea kwa Bwana, afanyaye sikukuu anaifanya kwa Bwana. Kichwa cha ujumbe: muasisi wa sherehe na maadhimisho ni Mungu. Muasisi wa sherehe na maadhimisho ni Mungu. Lazima tujikumbushe jambo hili tena na tena. Sherehe zinafanywa kila mahali. Sherehe zinaweza kutumiwa vibaya au vizuri, lakini inabaki pale pale. Muasisi wa sherehe na maadhimisho ni Mungu. Ni kama sisi ametupa uhai, tunaweza kuutumia vizuri ama vibaya, lakini haikanushiki. Muasisi wa maisha yetu ni Mungu. Na muasisi wa sherehe na maadhimisho ni Mungu. Haijalishi kama watu wanatumia vibaya wengine, lakini sisi ndani ya Mungu leo tutajikumbusha tena ya kwamba ndiye muasisi wa sherehe na maadhimisho. Anasema yeye aazimishaye siku huiazimisha kwa Bwana. Hebu sema kwa Bwana. Sema kwa Bwana. Kwa muda huu tutaangalia misingi michache ya sherehe na maadhimisho ambayo Mungu aliyakusudia, ambayo Mungu aliyakusudia. Msomaji nisomee tena Kumbukumbu la Torati mstari wa 16, sura ya 16 mstari wa 15 mpaka Wa 16, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 15.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 16 na ule mstari wa 15. Siku saba mfanyie sikukuu Bwana.
Mungu anawaagiza siku saba mfanyie sikukuu. Mwagizaji wa sikukuu, mwagizaji wa maadhimisho, mwagizaji wa sherehe ni Mungu. Sema Mungu. Anasema nifanyie sikukuu. Endelea.
Mfanyie sikukuu Bwana Mungu wako.
Na kule anasema aadhimishaye siku huiadhimisha kwa Bwana. Na hapa anasema mfanyie Bwana sikukuu. Ehe.
Mahali atakapochagua Bwana, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakubarikia katika maongeo yako yote na katika kazi zote za mikono yako, nawe uwe katika kufurahi kabisa.
Uwe kwenye kufurahi. Kagua tena tabasamu. Bwana ameagiza sherehe, ameagiza sikukuu, ameagiza maadhimisho, anasema uwe kwenye kufurahi kabisa. Ukiona uso haueleweki, huwa hauendani na maadhimisho. Bwana asifiwe. Mstari wa 16.
Mstari wa 16, mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu na katika sikukuu ya majuma na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu.
Niongee baadhi ya misingi michache ya sherehe na maadhimisho. Mwasisi ni Mungu. Niongelee baadhi ya misingi michache ya maadhimisho ya sherehe sawasawa na neno la Bwana. Mmoja, mlengwa wa maadhimisho ni Mungu. Mlengwa wa maadhimisho haya ya miaka 85 ya TAG, wala sio kanisa la TAG, wala sio sisi waadhimishaji. Mlengwa, focus ni Mungu. Sema ni Mungu. Unapofanya sherehe, unapoadhimisha, mlengwa wa hizo sherehe, mlengwa wa hayo maadhimisho sio wewe mwadhimishaji, ni Mungu. Sema Mungu. Na nitakwambia kwa nini. Bwana asifiwe. Anasema yeye aazimishaye siku aiazimisha kwa Bwana. Tunapoazimisha na kusherehekea, watu wengine wanajisahau, wanabakia tu kwenye sherehe, hawamkumbuki mwasisi wa maadhimisho, hawamkumbuki aliyeanzisha sherehe na maadhimisho. Wanajifungia wenyewe kwenye sherehe zao, wanamweka Mungu pembeni. Hapana, Mungu ndiye mlengwa wa sherehe na maadhimisho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anawaambia wana wa Israeli, mara tatu mtafanya sherehe. Iko sherehe leo tunaita Pasaka, iko sherehe leo tunaita Pentekoste, iko sherehe ambayo hii haitiliwi nani sana, lakini sherehe ya vibanda. Mara tatu aliwaambia wafanye sherehe, wao washangilie, na akawaagiza zinapofanyika sherehe hizo wasitokee mbele zake mikono mitupu. La kwanza, asubuhi ya leo ukifanya sherehe, iwe ya birthday, iwe harusi, iwe maadhimisho ya aina yoyote, mlengwa ni Mungu. Hebu sema mlengwa ni Mungu. Mlengwa, focus ni Mungu. Bwana asifiwe. Ukijifanya wewe ndio mlengwa mwenye hiyo sherehe, umekosea, hujajua msingi wa sherehe na maadhimisho. Mlengwa ni Mungu.
Na nitakuelekeza mambo ya kufanya yanayohusiana na kusababisha Mungu ajue kwamba yeye ndiye mlengo. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Ehe. Watu wanafanya birthday, lakini Mungu hayupo kabisa kwenye hilo sherehe, kwenye hilo tukio. Lakini leo nitakupa maelekezo. Msingi wa kwanza, Mungu alikuwa anataka tunapofanya sherehe mlengwa awe ni yeye, kwa sababu sherehe ina sababu. Nilialikwa kwenye sherehe moja na mchungaji mmoja, anatimiza miaka 70 ya maisha yake, lakini anatimiza pia miaka 33 kwenye ndoa, anatimiza miaka 33 kwenye huduma. Sasa anaposherekea miaka hii 70 ya maisha, miaka 33 kwenye huduma, mlengwa sio yeye. Tulishangilia pale, tulilukaluka pale, tulikula chumchum pale, lakini mlengwa wa yale maadhimisho na sherehe ni nani? Ni Mungu. Huyu mtu anakumbuka miaka 70 iliyopita, kuna watu nilizaliwa nao, kuna watu nilikuwa nao. Katika hii miaka 70 nina orodha hii hapa, hawa wamekufa, hawa wamepata changamoto, wengine wameumwa, wengine wamepooza, lakini mimi bado niko fiti. Mungu bado yuko upande wangu. Nina miaka 70 leo. Kwenye huduma amekutana na changamoto, aliwahi kupata ajali ya ajabu, akavunjika vunjika, akapelekwa hospitali, Mungu akamtengeneza, akamponya kabisa. Anapokumbuka miaka 70, swala sio yeye, ni yule aliyemvusha mpaka miaka 70, ni yule aliyemvusha kwenye huduma, ni yule aliyekupitisha wakati unakuta ajali barabarani, unakuta wengine wamekwama, wewe uko mahali fulani, unasema huyu ni Mungu, lazima nishangilie, nimfurahie, nimtukuze yeye aliye. Haleluya! Haya ndio malengo ya maadhimisho. Kwa nini tunaadhimisha miaka 85? Tunakumbuka kanisa lilianza Igale na Paul Day, mzungu ametoka Marekani akaanza Igale, huko ndani ndani kijijini. Mungu ametembea na hilo kanisa, amekwenda nalo mpaka anakutana na Mtweve, Mchungaji Mtweve. Bwana asifiwe. Limekata kona milima mabonde, limekwenda mchungaji Geoffrey. Lakini kutokea miaka 85 Igale, Mungu ametembea nalo akasema, napoenda nitamkuta Pastor Mtweve, nitamkuta Victor, nitamkuta Geoffrey, nitamkuta Santos, atakukuta na wewe. Ndio maana tuko hapa, hatuangalii tu ile 85. Mungu amenifanya na mimi kuwa mdau ndani ya miaka 85. Kwa hiyo sikumbuki habari za Paul Day tu, nasema asante Mungu kwa Paul Day, asante kwa TAG, lakini na mimi nimo. Haleluya. Sema na mimi nimo. Kuna wimbo anaimbaga nasikia kama na mimi nimo, na mimi nimo, na mimi nimo. Sema na mimi nimo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana ya maadhimisho. Unaposherehekea birthday unakuta mtu hana mpango na Mungu, yuko tu na keki zake na sherehe zake na shangwe zake. Je, mlengwa na nafasi gani kwenye shughuli yako? Hebu ulize jirani yako, mlengwa na nafasi gani kwenye shughuli yako? Zitakumbukwa keki, zitakumbukwa madikodiko, mambo yote ya muhimu yatakumbukwa, lakini mlengwa ni Mungu. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu alianzisha sherehe na maadhimisho? Jambo la pili, kwanza lazima umtambue mlengwa ni Mungu, sio wewe mwenye sherehe. Haleluya. Unaadhimisha miaka 20 ya ndoa, mlengwa ni nani? Kwa nini unaadhimisha miaka 20 ya ndoa? Unaangalia, tulianzaga ndoa 200, zingine zimepata basti, zingine zimepata pancha, zingine ringi zimeanguka, zingine zingine zingine, lakini wewe umo.
Nitafanya maadhimisho kumwambia Mungu asante. Na wakati namwambia Mungu asante, sitafanya peke yangu. Katikati ya kusanyiko tumshangilie Mungu, tumtukuze Mungu, maana anasema furahini na wafurahie mbele za Bwana. Haleluya. Kutoka 12. Jambo la pili lililomfanya Mungu ayape kipaumbele maadhimisho na sherehe. 12 Kutoka 25 na 27.
Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 25 na wa 27. Tasoma: itakuwa hapo mtakapoifikiria hiyo nchi Bwana atakayowapa kama alivyowaahidi, ndipo mtakapoushika utumishi huo. Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapouliza, nini maana yake utumishi huu kwenu? Ndipo mtakapowaambia, ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipata juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowagawa wa Misri, akaziokota nyumba zetu, akaziokota nyumba zetu. Mstari wa 28. Basi wana wa Israeli wakaenda na kufanya mambo hayo vile vile kama Bwana alivyoamuru Musa na Haruni.
Amen, inatosha hapo. Sababu ya pili kwa nini tunafanya maadhimisho? Mungu aliwaagiza Israeli, sherehe hizi msiziache na vizazi vyenu vyote milele. Kwa nini tunaazimisha Pasaka? Hebu mtoto mmoja aje hapo kwa Pastor Mtweve amuulize, hivi kwa nini tunaazimisha miaka 85? Mtoto mmoja aje hapo. Njoo. Muulize Pastor Mtweve. Mpeni mic, muulize Pastor Mtweve. Mpeni mic, muulize Pastor Mtweve.
Yes.
Muulize swali.
Kwa nini tunaadhimisha miaka 85?
Tunaadhimisha miaka 85, tunakumbuka kanisa letu lilivyoanza mwaka 1939 hadi sasa 2024. Ni Mungu aliyetufikisha hapa, sio kwa uwezo wetu, ila ni Mungu. Na kanisa limepita katika michakato mingi hadi kufika hapa. Kwa sisi wenyewe ni wadau wa hili kanisa, ndio maana tunamtukuza Mungu, tunamshangilia Mungu siku ya leo.
Asante sana. Makofi kwa pastor. Makofi kwa muuliza swali. Lengo aliwaambia mwazimishe Pasaka. Yanapofanyika maadhimisho, lazima uwashirikishe watoto wako, uwashirikishe watu wengine. Mungu aliamua kuweka sherehe hizi kama darasa. Hebu mwambie jirani yako darasa. Sema darasa la kuwaunganisha watu na Mungu. Watoto wako nyumbani kwako mnapoenda Christmas, usiende nao tu. Hakikisha umekaa nao, umewaambia hii Christmas ni nini, inahusika na nini, mwelezee aelewe. Pasaka, kwa nini tunasherehekea Pasaka? Mwelezee aelewe, wajue unawakonekti na Mungu, wajue mlengwa wa maadhimisho ya sherehe hizo ni Mungu. Jambo alifanya Mungu na tuko na Mungu. Uwashirikishe, ndio lengo la Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ni Mungu wa vizazi. Alikuwa Mungu wa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa na mambo anafanya kiungu, akamshirikisha mtoto wake Isaka. Isaka akayaona yale mambo ya kiungu. Isaka akayashika yale mambo ya kiungu. Isaka akarisishwa mambo ya kiungu. Ibrahimu akaenda akabaki Isaka.
Isaka amekuwa na Mungu. Alipokuwa na Mungu, mwanaye Yakobo anakuwa anamrithisha mambo ya kiungu, anamwelekeza mambo ya kiungu, na Mungu anapata nafasi ya kusema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Lazima watoto wako uwarithishe Mungu wako.
Amen.
Imani inarithiwa. Kuna imani automatiki ya kurithi, kwa sababu imani ulionayo unaweza kuirithisha kwa mwanao. Bwana asifiwe. Fungua Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5.
Waraka wa pili wa Timotheo sura ya kwanza mstari wa 5. Tasoma. Nikikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo.
Imani alianza nayo bibi Loisi. Bibi Loisi akaokoka, akashandalize, akatembea na Mungu, akamzaa binti yake Eunice. Eunice automatic ile imani akairithi. Bwana asifiwe. Akairithi. Eunice akatembea na Mungu, ile imani akazaa mwana Timotheo. Timotheo akaifanyaje? Akairithi. Ndio maana maandiko yanasema utaokoka wewe na nyumba yako. Uzao wetu kurithi imani zetu ni automatic. Bwana asifiwe. Vikichelewa unamkumbusha Bwana, unamwambia hii ni ahadi, huu ni urithi, ni mimi na nyumba yako. Sio watoto wako tu, wale walioko ndani ya nyumba yako. Bwana asifiwe. Na tusipofanya hivyo, lilitokea tatizo wakati wa Yoshua. Kuna kizazi hakikurisishwa Mungu kwenye Joshua. Kizazi kilipotea, kizazi kiliharibika. Waamuzi 2:10. Mungu hataki jambo hili litokee tena, hataki kwenye familia zetu litokee tena. Anataka tuzitumie sherehe na maadhimisho haya kumrithisha Mungu wetu kwa familia zetu, kwa watu wasiomjua Mungu. Tumefanya maandamano leo. Maandamano yale sio kupoteza muda. Tunatembea mtaa kwa mtaa, tungepata muda tungetembea Kongowe yote. Lengo letu ni kumwinua Mungu. Watu watajiuliza hawa wanaandamana kwa kitu gani? Wakituuliza maswali hayo, tunaambiwa ni kweli tunaandamana, yuko Mungu tunayemwazimisha na wewe anakuhusu.
Amen.
Bwana asifiwe. Tunapotembea hivi sio tunapoteza muda, tunamwazimisha yeye, tunatangaza habari zake yeye, ya kwamba watu waulize maswali, hawa watu vipi? Si mmeona watu wamesimama? Si mmeona watu wanashangaa? Hicho ndicho kilichokusudiwa kwenye maandamano haya. Watu wasimame, watu washangae, watu waulize maswali, watu waalikwe kwa Mungu aliye hai.
Amen.
Bwana asifiwe. Ndiyo. Waamuzi 2:10.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 2 mstari wa 10. Tena watu wote wa kizazi hicho nao walikusanywa waende kwa baba zao.
Wazazi waliokuwa wanamjua Mungu, leo tunasherehekea miaka 85 kwa sababu walikuwa waaminifu. Wazazi waliopita waliokaa na huyu Mungu wakarithisha Mungu, wakarithisha Mungu mpaka sisi tumekutana naye. Bwana asifiwe. Lakini kizazi hiki, hebu soma hayo maandiko.
Kikainuka kizazi kingine nyuma yao ambacho hakikumjua Bwana wala hawakuijua hiyo kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli.
Kizazi kilipotea. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mwingine atasema saa maandamano ndio nini? Kwani ina maana gani? Nimekupa maana yake. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Kumtangaza nani? Tangaza jina la Bwana. Tunaona watu wako kwenye daladala wanachungulia, wanaangalia mabango, wanaangalia watu wamevaa sare, wanaangalia kusanyiko, wanasikiza nyimbo, wataulizana kwenye gari, nini ile? Hicho ndio lengo la hayo maandamano. Bwana asifiwe. Ili kesho ukikutana naye atasema niliwakuta pale mmekusanyika, mmekaa kundi, ilikuwa nini? Unasema hapa ndipo nilipokuwa napatafuta. Hapa ndipo Bwana alipotaka nipafikie. Bwana asifiwe. Utakapokutana na mtu anakuuliza kuhusu habari za leo, hivi ilikuwa nini na mabango mara hivi na hivi, mwambie Mungu haleluya. Huu ndio wakati. Jina la Bwana libarikiwe. Wa kumtangaza Yehova. Amen. Mlengwa ni Mungu. Lengo la haya yote ni darasa. Sema darasa. Tunatembea kule ili liwe nini? Darasa. Tumekufungulia mlango wa kushuhudia watu. Kuna jirani yako alikuona unapita pale, atakuuliza umefunguliwa mlango wa kushuhudia. Sasa sio uende unashangaa shangaa tu, hilo ni lango. Na nimeambiwa hapa kwenye Forest Day maandamano yatatokea mbali, yaanze mbali. Tupite watu wakae barabarani waulizane kuna nini? Haleluya. Ni darasa, hebu sema ni darasa kwa wasiomjua Mungu. Bwana asifiwe. Lakini la tatu, wakati wa sherehe hizi na maadhimisho haya ni wakati wa kumshukuru Mungu. Lazima sherehe na maadhimisho ziambatane na shukrani kwa Mungu. Lazima. Anasema yeye aazimishaye siku huiazimisha kwa Bwana. Halafu sasa kuna maeneo mawili matatu nipite hapa. Hapa pa shukrani ndio panabeba msingi wa maadhimisho. Shukrani. Kuna shukrani za maneno, sema za maneno. Asante Mungu kwa miaka 80 na ngapi? 85. Bwana asifiwe. Soma tena lile andiko la Warumi 8. Tuangalie kitu kingine tena pale. Warumi 14:6. Tuangalie kitu kingine tena pale. Warumi 14:6.
Warumi sura ya 14 mstari wa 6. Yeye aadhimishaye siku, tarudia. Warumi 14 mstari wa 6. Yeye aadhimishaye siku huiadhimisha kwa Bwana.
Mlengwa ni Bwana. Mlengwa ni
Naye alaye hula kwa Bwana.
Aha, kumbe kuna maadhimisho yanaambatana na madikodiko. Hebu sema madikodiko. Sasa wengine hata madikodiko hawajui. Basi ubwabwa. Wengine ubwabwa nao ni issue. Ni watu wa ugali nini? Bwana asifiwe. Anasema aazimishaye siku huiazimisha kwa Bwana. Anayefanya sherehe anaifanya kwa Bwana. Na yeye alaye, manake kuna sherehe zinaambatana na makulaji. Haleluya. Haleluya. Ubweche. Baada hapo ubweche. Kwa hiyo kuna kumwazimisha Bwana na sherehe ya makulaji. Kwa hiyo sherehe na makulaji ruksa mbele za Bwana. Yeye alaye hula mbele za Bwana, na kula mbele za Bwana sio jambo geni. Ngoja nikuonyeshe wana wa Israeli walikaaga tena kwa Bwana mwenyewe kabisa, wakila mbele zake. Yaani kula mbele za Bwana imekaa poa. Bwana asifiwe.
Kialikwa kwenye sherehe, chakula cha sherehe ni kitamu kuliko cha nyumbani. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kina watu wengi. Hebu sema kina watu wengi. Yaani chakula peke yako hakiko sawa. Mtu umekaa tu peke yako kuchu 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 kuchu, haiko sawa. Chakula kinanoga tena, na ile ya kijijini kwetu ilikuwa imekaa vizuri zaidi, maana ile mlikuwa mnapakuliwa kwenye sinia moja na chombo cha mboga kimoja, afu mpo kama 12 hivi. Hiyo mikono yote inafanyaje? Inaenda kwenye chombo kimoja, afu na kwenye chombo cha mboga kimoja. Spidi yako. Wale wengine wazembe wazembe, jamani, msiende spidi mwenzenu atapatia unani hapa hapa. Zoefu hapa hapa. Asiposhiba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akili zitakaa sawa. Atajua cha kufanya. Ndio maana awekewi mtu. Awekewi mtu. Awekewi mtu, unaambiwa tu muda wa kula mnaujua. Bwana asifiwe. Ile imekaa sawa. Sasa tulipokuja hapa mjini ndio unakuta kila mtu na kisani, lakini bado imekaa sawa. Maana mpo na kisani chake, lakini bado mpo kwenye meza moja. Kidogo story na mambo mengine yanafanyaje? Yanaendelea. Muulize jirani yako, wewe unakulaga peke yako? Ndio maana kwa mabachela anasema pata mke, pata kitu chema, maana ulikuwa unakula peke yako. Unajua peke yako ni issue. Bwana anasema angalau sasa utapata mtu wa kubadilishana naye wakati wa kufanyaje? Wa kula. Bwana asifiwe. Kutoka 24. Kutoka 24. Yaani mpaka Mungu mwenyewe huwa inampendeza kukaa karibu na watu wanaokula. Ndio maana anasema azimishaye siku na alaye ala kwa nani? Yaani Bwana anapendeza kwamba mmezunguka mpo pale, afu mnafanyaje? Mnakula, mnaongea, mnaweka mambo sawa. Hilo linampendeza Mungu sana. 24 Kutoka.
Kutoka 24 mstari.
Soma kwanza alafu nenda wa 9 mpaka wa 11.
Kisha Bwana akamwambia Musa, kweeni wewe na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 wa wazee wa Israeli, mkamfikirie Bwana, mkasujudie kwa mbali.
Yaani Mungu akajisikia vizuri akasema, nakutanaga na Musa tu, nakutanaga na watu wachache tu. Akamwambia Musa, kaandae wazee 70 na nyinyi nataka mje karibu. Endelea mstari wa 9.
Ndipo akakwea juu Musa na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli. Wakamwona Mungu wa Israeli, chini ya miguu yake palikuwa na kama sakafu iliyofanyiwa kwa yakuti samawi, kama zile mbingu zenyewe kwa usafi wake. Naye hakuweka mkono wake juu ya hao wakuu wa wana wa Israeli, nao wakamwona Mungu wakala na kunywa.
Wakala na kunywa wapi? Wakala na kunywa wapi? Yaani Bwana hiyo shughuli inamfurahisha kiasi kwamba hata kuwazuia kwa mkono wa kuwazuia. Kuchocho. Hebu sema kuchocho. Haleluya. Bwana akazuia mkono wake akasema, kwa shughuli hii hapa ndipo ninapopatafutaga hapa, mkono pembeni, shughuli iendelee. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wanaandaa sherehe, wako wanaoandaa sherehe na chakula. Lakini pia rudia hilo hilo andiko tena pale mbele. Ehe, linasemaje?
Kutoka 24.
Lile la Warumi. Tuko kwenye Warumi, andiko letu kwa Warumi, rudi pale kwa Warumi.
Warumi sura ya 14 mstari wa 14 mstari wa 6.
14 mstari wa 6. Rudia tena hilo andiko.
Yeye aadhimishaye siku huiadhimisha kwa Bwana, naye alaye hula kwa Bwana.
Sio jambo jipya. Bwana aliita watu 73 pale alipo, akaondoa mkono wake. Wanasema wakamwona Mungu. Walimuona wakiwa wanafanyaje? Nauliza, walimuona wakiwa wanafanyaje? Kumbe mezani ni mahali pa kukutana na nani? Na hapo sijakupeleka kwenye meza ya Bwana. Huitendeaji haki meza ya Bwana. Kutokea hapa kwa somo hili nitakuleta kwenye meza ya Bwana, ndio utaelewa maana yake. Mezani pa Bwana wakamwona Mungu, mkono akaweka pembeni, wakala, wakanywa, wakashangilia. Wewe unadhani walikuwa wanakula kama mabubu pale? Asubutu. Sema stori zilikuwa zikiendelea. Sasa nyinyi kule 1 2 3, wewe mzee pale 1 2 3, huku chomchom zinafanyaje? Zinaendelea mbele za Bwana. Endelea.
Kwa maana amshukuru Mungu, tena asiyekula hali kwa Bwana.
Kumbe kuna sherehe zinaambatana na madikodiko chakula, lakini kuna maazimisho na sherehe ambazo mtu kwa sababu moja ama nyingine hazina nini? Chakula. Bwana anasema zote zina kibali mbele za Bwana. Yule anayeandaa chakula, haleluya. Yule kwa sababu moja ama nyingine hajaandaa chakula, lakini ana shughuli ya kuazimisha, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kwa hiyo kuna maazimisho yanaambatana na makulaji, lakini mengine hayana nini? Makulaji. Lakini kuna neno moja linawaunganisha, na ndio hilo namaliza nalo ujumbe wangu. Neno moja. Yeye alaye amshukuru Bwana, na yeye asiyekula amshukuru Bwana, kwa sababu mlengwa ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo ishu ya maazimisho ili iwe connected sawa sawa ya kwamba Mungu kweli ni mlengwa, lazima iambatane na shukrani. Nasikia kimya. Bwana asifiwe. Sema shukrani. Sasa leo kwa sababu ni maazimisho, na maazimisho yanaambatana na nini? Na shukrani. Umeandaa birthday yako, umefanya kila kitu, watu wamekula, wamefanyaje. Baada hapo unafanyaje kwa Bwana? Unapofanya sherehe yako, Mungu anachosubiri hapo ni nini? Anasubiri nini? Shukrani. Unapoachilia shukrani, ndio shughuli yako inakuwa connected na Mungu, na Mungu ndio anatambua kwamba kweli mlengo wa hiyo shughuli ni nani? Ni yeye. Sherehe zetu zinapokosa shukrani kama za wamataifa, maana wamataifa utakuta tu aliye liye liye liye, wakimaliza aliye liye imeisha. Maana maadhimisho yao yale ni kwa ajili yao, watasema tunamshukuru Mungu, lakini Mungu ili akutambue umemshukuru, mnakutania wapi? Yeremia 33:11. Yeremia 33
Kitabu cha Yeremia 33:14. Tazama 11.
11, 11. Yeah.
Nitasoma. Itasikilikana tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti yao wasemao, mshukuruni Bwana wa majeshi.
Yaani kama kanisa halina harusi linatembea kwenye laana. Narudia tena. Kama kanisa halina harusi linatembea kwenye laana. Na kama na mabinti na vijana wapo, inabidi msako ufanyike. Nadhani umenielewa.
Kazia, kazia, kazia.
Narudia, naambiwa nikazie. Nasema hivi, kama kanisa halina harusi na sherehe, Mojawapo ya baraka za kanisa la Mungu, harusi ni bandika bandua.
Amen.
Zile sherehe, zile shangwe Mungu anazisubiri kwa hamu sana.
Amen.
Kanisa linapokosa sherehe za harusi, harusi kwa tochi mara moja kwa mwaka, hilo kanisa linatembea kwenye laana. Na kama vijana na mabinti wapo, msako ufanyike.
Amen. Amen.
Nirudie tena, msako ufanyike.
Amen.
Nirudie tena mara tatu, msako ufanyike.
Amen.
Bwana asifiwe. Anasema itasikiwa tena. Kusikiwa tena manake palikuwa na ukame wa harusi na sherehe, na jambo hilo halimpendezi Mungu. Bwana asifiwe. Apataye mke apata kitu chema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sherehe ni kipimo kimojawapo ya kwamba kanisa linatembea kwenye baraka au laana. Rudia tena msomaji, rudia tena msomaji, rudia tena msomaji.
Yeremia 10
Na hii inatuonyesha Mungu anapenda alie lie lie lie. Sio sisi tu, hata Mungu naye anapenda alie lie lie lie. Yaani na yeye kule hakukaliki kwenye kiti cha enzi, na yeye kule lie lie lie. Bwana asifiwe. Kinakuta kanisa watu wamenuna, nyuso imekunjamana, uso hazieleweki, hakuna sherehe yoyote, yaani watu hapo hapo tu. Uwepo wa Bwana unakuwa mgumu mahali kama hapo. Lakini mahali ambapo kila ukigeuka huku aliye aliye, ukigeuka huku aliye aliye, ukigeuka huku aliye aliye, na Bwana anatembea. Rudia tena hilo andiko.
33:11. Itasikilikana tena sauti
Tena, anasema tena, hawa walikuwa ni watu ambao ukame wa harusi ulitokea. Bwana anasema ninalirudia tena kanisa langu, kuanzia sasa itasikilikana tena sauti ya bwana harusi na bibi harusi zilizokuwa kwenye ukame. Sasa milango imefunguka.
Amen.
Endelea.
Sauti ya furaha, sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi.
Watu wanaomtumikia Mungu wamenuna, mpendwa amenuniana na mpendwa mwenzake. Wewe unakimbiza uwepo wa Bwana.
Amen.
Maeneo hayo Mungu hakaagi. Mungu anapita zake, anakutana na Kaini, anamwangalia Kaini, uso limekunjamana. Bwana anasema, ha, wewe unakunjamana uso mbele zangu? Bwana asifiwe. Hebu angalia jirani yako, hebu angalia uso wake, hebu kagua kama kuna tabasamu pale au makunjamano. Mwambie umekwazwa na nani mpendwa? Mwambie uchunguo watoka wapi? Mwambie leo rehema za Bwana ziko hapa, ili ujumuike nasi kwenye maadhimisho ya miaka 85. Haleluya. Ehe, msomaji endelea.
Na sauti ya bibi harusi, sauti yao wasemao, mshukuruni Bwana kwa majeshi,
Sauti yao wasemao mshukuruni Bwana. Sherehe zinapokuwepo hapa, tunapomwimbia Bwana, tunaposema mshukuruni Bwana, Bwana anazitaka hizo sauti. Sema haleluya. Ehe,
maana Bwana ni mwema,
Bwana ni mwema,
rehema zake ni za milele, na sauti zao waletao sadaka za shukrani nyumbani mwa Bwana.
rehema zake ni za milele. Ai, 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 ai. Hapa ndipo watakatifu tumeshaachana njia. Wanaosema bado tuko kwenye njia, tupungiane mikono. Alie, lie, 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 lie. Bwana anaangalia. Lie, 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 lie. Bwana anaangalia. Alafu unashangaa amesubiri. Unashangaa anasubiri nini? Anasubiri nini? Anasubiri nini? Anasubiri nini? Sadaka ya nini? Zitasikika sauti za washukurani wanaoshukuru waletao sadaka nyumbani mwa Bwana. Niletee kikapu cha sadaka hapa, na mimi nisije nikafanya lie lie, alafu Bwana akaendelea kunisubiri hapa.
Niletee hapa. Hii iliyotoka ndio ishatoka, haina namna tena. Sema aliye liye liye, alafu mwangalie jirani yako, mwambie alafu. Bwana asifiwe. Huko sijawasikia huko. Hebu mwambie jirani, mgeukie jirani yako, mwambie aliye liye liye.
Aliye liye liye.
Mwambie alafu. Ndio sherehe za wengine ziko namna hiyo. Aliye liye liye, Bwana anasubiri kweupe.
Yes.
Kweupe. Bwana asifiwe. Baada ya aliye liye liye, kinachofuata nini? Kwa hiyo naongelea nini? Naongelea nini? Ukifanya sherehe, mlengwa ni Mungu, maadhimisho ni ya Bwana. Usimalize sherehe yako hujapiga bajeti. Sadaka ya shukrani ya Mungu ni ipi? Bwana asifiwe. Unamaliza harusi hujapiga bajeti ya Bwana ni ipi? Matatizo mengi yanawakuta watu kwa sababu ya kutozingatia mambo kama haya. Bwana asifiwe. Kuna mwingine ana birthday yake leo, hana mpango wa sherehe yoyote, lakini anajua leo ni birthday yangu. Anamwambia Mungu asante. Anasema na huyu asiyekula, asiyefanya sherehe, naye anamshukuru nani? Bwana. Naye pia pamoja na kwamba hana mpango wa sherehe wala kuambia watu wote, lakini amemwambia Mungu asante kwa birthday yangu. Na wewe naye inabidi ufanyaje? Kimya kimya. Sadaka zingine za shukrani hazina panda. Hivi hatuna kikapu cha shukrani hapa cha watu wasio na panda. Kiwepo kikapu cha watu wasio na panda. Sema wasio na panda. Yaani yule mtu yuko nyumbani kwake akamwambia, oh haleluya Baba Mtakatifu. Nakushukuru leo nimetimiza miaka 22, glory to God. Leo ni birthday yangu. Amen. Amemaliza, yuko chumbani peke yake. Hapo kutoka nje hana mpango wa kumwambia mtu yeyote. Lakini amemshukuru nani? Sasa huyo naye Bwana anasema naye anatakiwa kumshukuru nani? Bwana. Naye anaingia wapi? Mfukoni. Inabidi akija kanisani anaweka kwenye bahasha yake. Anaweza asiandike hata kwamba inahusu nini. Yes, anajua na Bwana, lakini sadaka yake ameleta. Naye anakuja na bahasha yake anaifanyaje? Hana sherehe, hana kitu chochote, lakini amemshukuru nani? Bwana. Hebu mwambie jirani yako, wewe inakuwaje? Inakuwaje? Wewe unafanyaje? Hebu mwambie unafanyaje? Naomba uzoefu wako. Mwambie naomba uzoefu wako. Zaburi 116:17. Zaburi 116:17.
Zaburi 116 mstari wa 17. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana.
Sasa wapo wale ambao tunawapa mic. Sema mic. Ehe. Huyu amekuja amejifungua mtoto, wakati mwingine anakuja anasema huyu. Kwa hiyo ziko sadaka za shukrani ambazo zinaambatana na kulitangaza jina la nani? La Bwana. Mtu amekuja na sadaka yake hapa. Namshukuru Mungu nimejifungua salama. Mnajua hali ilivyo kule leba siku hizi ni issue ngumu, lakini mimi hapo Bwana amenifanyaje? Bwana amenitendea. Namshukuru sana Mungu. Huyu analitangaza jina la nani? La Bwana. Alafu anapomaliza kulitangaza, alafu ataiambiaje madhabahu? Asbai madhabahu naenda. Ndio inavyokuwa eh? Huyu naye akimaliza, namshukuru sana Bwana. Amen. Naye nini? Angalia sura ya jirani yako kama bado yuko kule. Kwa hiyo maadhimisho Mungu ameyalenga, mlengwa ni nani? Ni yeye. Pia maadhimisho ni nini? Ni darasa. Lakini maadhimisho Mungu anatazamia kupokea shukrani kutoka kwetu tunaofanyaje? Tunaoadhimisha. Bwana asifiwe. Na nimekupa aina tofauti tofauti.
Wako wanaoadhimisha na sherehe, jina la Bwana libarikiwe, lakini liambatane na nini? Na shukrani. Wako ambao hawana sherehe lakini wanatangaza. Tunasema hapa nitakuja, nitatoa sadaka ya wiki ijayo, maanake anamtangaza Bwana na kutoa nini? Sadaka. Lakini kuna wale ambao wanatendewa na Bwana, na hao nao maandiko yanasema tusimhukumu mtu yeyote. Kama mtu ana birthday yake, hana mpango wa kuitangaza, lakini yeye mwenyewe ndani amemwambia Mungu asante, amekuja na sadaka yake, naye Bwana anasema naye amshukuru nani? Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu ananielewa pale? Kuna mtu amenipata pale? Muasisi wa maadhimisho na sherehe ni nani? Mungu. Wako wanaozitumia sherehe na maadhimisho vibaya. Sisi hatuko miongoni mwa hao. Sisi tunaazimisha na kusherekea sawasawa na neno la nani? La Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na unapomshukuru Mungu, nimalizie na andiko hili la mwisho. Nimalizie na andiko hili la mwisho. Unapomshukuru Mungu, Yeremia 30:19. Yeremia 30:19. Lakini kabla ya hapo nikurudishe kule kwenye andiko letu la msingi, la andiko lingine la Kumbukumbu. Rudi pale Kumbukumbu 16, 15 na 16, kuna kitu tukichungulie pale. Kumbukumbu 16, 15 na 16, kuna kitu nataka tukichungulie pale. Unapomshukuru, unapomfanya Mungu kuwa mlengwa kwenye maadhimisho, unapomshukuru Mungu kwenye maadhimisho, wajibu wa Mungu kwako ni nini? Anafanya nini tunapofanya namna hiyo? Rudi tena pale.
Kumbukumbu 16, 15 mpaka 16.
Ehe. Ehe.
Siku saba mfanyie sikukuu Bwana Mungu wako mahali atakapochagua Bwana, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakubarikia katika maongeo yako yote na katika kazi zote za mikono yako, nawe uwe katika kufurahi kabisa.
Shika Biblia yako, nataka hapo tusome wote. Kumbukumbu 16:15 tusome wote. Kumbe baada ya hayo yote Mungu ameyafanya, kushangilia, kusherekea, kutoa sadaka shukrani, Mungu ameahidi kubariki wanaofanya hayo, wanaomshukuru Mungu, wanaomwambia asante, wanaofanya sherehe, wasiofanya lakini wanampa Mungu nafasi yake, wanamshukuru. Tusome wote andiko hili. Amewaambia nifanyieni sherehe siku saba. Akasema mkifanya sherehe hiyo siku saba, mkinifanyia hiyo sherehe, Mungu anaweka ahadi pale. Ndio hiyo nataka tuisome tena upya, mstari wa 15. 1, 2, 3, wote tusome hapo. Sasa acha pale siku saba mfanyie, mgeukie jirani yako. Mwambie unafanyaga sherehe za kitu gani? Sasa nakuambia ndio sherehe hizo hizo unazofanya, kama ni birthday sijui nini nini na hivyo vitu vingine. Ondoa pale siku saba sijui nini, weka za kwako pale. Mwambie jirani yako weka za kwako hapo. Mwambie weka za kwako hapo. Ehe. Halafu tuendelee. Ehe, siku saba, 1, 2, 3. Sauti hamna nyinyi. 1, 2, 3. Kumbe tumegundua sura zingine zinakuwaga changamoto kwa sababu mambo hayaendi, mambo tete. Na mambo yakiwa tete mpaka kuileta sura mahali pake ni mtihani. Sasa ili Bwana akutoe hapo, huwa anataka kubariki.
Abarikie, uwe full, hebu sema full, uwe na kila kitu, ili tabasamu lako lote alione. Kwa hiyo ufanyaji wa sherehe na maadhimisho haya tunayoyafanya leo, tumeyafanya leo, nasema mbaraka wako uko hapa kutoka kwa Mungu aliye hai.
Amen.
Nasema Mungu leo amekubariki sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Yeremia, tumalizie na hilo andiko. Yeremia. Yeremia. Tamaliza na hilo andiko. 30:19.
Yeremia 30 mstari wa 19. Tena kwao itasikiwa shukrani na sauti.
Tulia hapo hapo. Kama kuna vitu Mungu anavisubiri ni kusikia shukrani na kuona watu wanaotoa shukrani. Kusikia shukrani. Na katika mambo magumu kwa watakatifu, shukrani ni changamoto kubwa sana. Endelea.
30:19. Tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge.
Nimalize na andiko hili kwenye maadhimisho haya. Lengo la maadhimisho ni Mungu, maadhimisho ni darasa, maadhimisho ni wakati wa shukrani kwa Mungu aliye. Wakoma 10 waliponywa wote, alirudi tu mmoja kutoa shukrani. Yesu alikuwa anatuambia jambo hili kutuonyesha kwamba jambo la shukrani kwa Mungu ni jambo gumu. Wengi hawatoi shukrani kwa sababu ya mazoea, kujua ni haki yao. Yaani mtu kufikisha mwingine kanisa lake kufikisha miaka 85 ni haki yake, kwani Mungu si ndo kazi yake? Bwana asifiwe. Kati ya watu 10 mmoja tu ndo anafanyaje? Anashukuru. Na yule aliyekuja mkoma, aliyekuja kumshukuru Yesu alikuwa Msamaria. Kwa lugha nyingine, wale wote walikuwa Waisraeli, walikuwa wana wa Ibrahimu, ikimaanisha watu ndani ya nyumba ya Mungu wanapotendewa na Mungu, watu 9 hawana shukrani. Mtu mmoja kati ya 9 ndio ana shukrani. Katika watu 100 kanisani, watu 10 Bwana anahesabu wanaweza kuwa na shukrani. Watu 90 hawana mpango. Geukie jirani yako, wewe uko upande gani kati ya hizo namba? Muulize uko kwenye 9 au uko kwenye 1? Muulize uko kwenye 90 au uko kwenye 10? Mwambie usitimize unabii. Yaani wewe ukitimiza unabii wa wale 9 kwamba 9 huwa watoi nini? Shukrani, sio mahali salama. Wakati maandiko yanasema tuwe watu wa shukrani, tujae shukrani. Bwana asifiwe. Na Mungu anaahidi, niwaambie watakatifu, eneo ambalo Mungu analitumia sana kwa maongezeko kwa watu wake, kuwabarikia, kuwatoa, kuwapeleka hatua nyingine. Unataka maongezeko ya fedha, mifugo, mali, vitu, eneo analolitumia Mungu ni eneo la shukrani. Maongezeko yanapatikana kupitia kwenye shukrani. Walikuwa jangwani, maelfu ya watu, 5,000 wanawake, maelfu ya watu wana njaa. Yesu akamwambia wapeni chakula. Wakakwama mitume. Akatokea mtoto na samaki wawili na mikate mingapi? 5.
Yesu, mitume wakanung'unika, wakalalamika, hatuna hela, tuna dinari 200 tu. Hebu sema 200 tu. Hapa tuna mikate, samaki wawili na mikate mitatu tu. Hebu sema tu. Sema nina buku mbili tu. Baba anaondoka nyumbani kaacha buku mbili. Na lugha yetu inakuwaje na sisi? Yaani buku mbili tu. Sasa nenda wewe kanunue ya leo. Kanunue wewe. Hapa tupate unga, tupate mchele, tupate mafuta, mboga ya mchana, tupate nyama hapa, kanunue wewe. Nenda wewe, mimi siendi. Umeacha buku ngapi hapo? Buku mbili. Kwa nini? Ni kidogo. Na ukiangalia mazingira ni kidogo. Ni kweli ni kidogo. Samaki wawili ni kidogo. Watu 5,000 samaki wawili, na wanawake na watoto hawajahesabiwa, walikuwa zaidi ya 20,000. Samaki wawili na mikate mitano. Mitume lazima wanung'unike. Na Yesu yeye kabla hajafanya vitu vyake akamwambia wapangeni watu. Wapangeni watu. Mimi nadhani wakati wanapanga watu wale jamaa ilikuwa mtihani sana. Hivi huyu baba leo huyu akili ziko sawa, network imekata na matatizo gani? Bwana anaagiza panga 50 50. Bwana asifiwe. Panga 50 50. Anasema maana anapanga afu wanamwangalia kwanza. Wanapanga alafu wanamwangalia kwanza. Bwana asifiwe. Ingekuwa leo wangekuwa sema labda kuna malori ya mikate inatoka mahali, lakini wanamwangalia kwanza. Jangwani hapana kitu. Wanasahau huyu ndio alitembea na wana wa Israeli jangwani miaka 40. Walikula hawakula? Hawakula. Nyama walikula hawakula? Mikate walikula hawakula? Bwana asifiwe. Samaki wawili. Alichofanya Yesu ile ngapi ile? Ile sijui ilikuwa mikate mingi, labda mikate ile mkate shilingi ngapi siku hizi? 1500. Mitano hii inatosha mikate mitano kwa leo. Mitano. Samaki bei gani wale wa kawaida? Unasikia hesabu zinapigwa hapa. Hapa tayari budget imeshakaa ya mikate samaki wawili na mikate mitano. Hapa budget ya mikate miwili na samaki watano. Alafu watu wako wangapi? Nyinyi mnawaza 5,000. Hapa kanisani tunataka kula leo. Na hela ndio hii hapa. Mnasemaje? Mnasemaje? Shemasi uko kaagize soda za kutosha watu wote hapa. Shemasi mwenye imani lakini hakuna hata shemasi mmoja mwenye imani kubwa. Wote imani ndogo ndogo. Soda za kutosha wote hapa. Maji kimya. Katuchukulie chips kuku pale Kongowe mwisho za kutosha watu wote hapa. Yaani pamoja na kusema ni nini, kuna mwingine amekaa pale, huyu pastor naye. Alichofanya Yesu kutufundisha tuache manunguniko, tuache lawama, tuwe watu wa shukrani. Na shetani atakupiga vita sana kwenye shukrani, kwa sababu anajua ni eneo lako la maongezeko.
Amen.
Ni eneo lako la mbaraka. Kwa hiyo anakuja Yesu. Alichofanya Yesu, manunguniko yamepita, kelele zimepita, akasema nileteeni. Akapokea ile sahani. Alichofanya Yesu, akainua macho wapi? Mbinguni. Akamwambia, na kushukuru Baba kwa chakula hiki, tumeshiba wote. Simalizii, unajua kilichotokea baada ya hapo. Unajua kilichotokea baada ya hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu akupe maongezeko kupitia shukrani zako kwa Mungu aliye kwenye kaburi la Lazaro. Yesu alimwambia Baba, ninasema haya ili wakusikie na kushukuru. Akamshukuru Mungu. Alipomshukuru akasema, Lazaro, uzima ambao ulikuwa, kuna vitu vyako vimekufa kwenye maisha yako, Mambo hayaendi. Tafuta neno la shukrani, tafuta shukrani, sadaka shukrani, neno la shukrani, upate maongezeko. Simama pale ulipo, nikuombee mbaraka wa Bwana kwa sababu umeazimisha leo, na kwa sababu leo tutakuwa na sadaka yetu moja ya shukrani ambayo itakuja kusimamiwa hapo baadaye, lakini mimi nataka nikuombee. Na kama una changamoto yoyote, kwa sababu Mungu amefurahi kwa sababu ya maadhimisho ya miaka 85, we pita hapa mbele. Nataka Bwana akuguse kwa neno lolote, pita hapa mbele wakati wengine wanasimama. Watumishi wako hapa watakuombea. Pita hapa mbele kama una neno lolote. Nataka Bwana akutendee mchana wa leo kwa sababu ya maadhimisho haya. Inua mikono yako juu. Sema nakushukuru Mungu kwa miaka 85 ya TAG
Nakushukuru Mungu kwa miaka 85
na miaka ya kanisa hili,
na miaka ya kanisa hili,
nami umenipa nafasi ya kuwa mdau kwenye kanisa hili la TAG ambalo lilianzisha miaka 85 iliyopita.
nami umenipa nafasi ya kuwa mdau kwenye kanisa hili la TAG ambalo lilianzisha miaka 85 iliyopita.
Tunainua shukrani zetu juu.
Tunainua shukrani zetu juu.
Tumekutambua mlengwa ni wewe.
Tumekutambua mlengwa ni wewe.
Tunakushukuru wewe.
Tunakushukuru wewe.
Tunakuinulia shukrani wewe.
Tunakuinulia shukrani wewe.
Na asante kwa sababu maadhimisho haya yamepata kibali mbele zako.
Na asante kwa sababu maadhimisho haya yamepata kibali mbele zako.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kia tu umeinua mikono yako. Mungu uliye hai, tamka na kuachilia baraka zako za maadhimisho kwa watu hawa waliokuja nywani mwako kukuazimisha wewe, kukuinua wewe, kukutukuza wewe. Mungu wa miaka 85 ya TAG, umeahidi baraka na kibali kwa watu wako wanaoazimisha na kulitukuza jina lako kwa sherehe na maadhimisho. Katika jina la Yesu Kristo, walio dhaifu, magonjwa, maradhi yawe yanatibika ama hayana tiba, leo natamka uzima mkamilifu, ponyaji mkamilifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Presha, kisukari, kansa, ukimwi, kila ugonjwa kwa jina lake, natamka uzima wa Mungu aliye hai, na chia uponyaji wa Mungu aliye hai. Mkono wa Bwana wa uweza wa uponyaji ukuguse sasa katika jina la Yesu Kristo. Uwe hai, pokea uzima wa Mungu katika jina la Yesu. Mauti kabla ya wakati wako naifuta kwa damu ya mwana kondoo. Tunafunga mauti kabla ya wakati na achilia zoe kwako, iambatane na uzao wako, iambatane na familia yako, iambatane na maisha yako. Mkono wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Nafungua huduma ya malaika kwako, malaika wa msaada wako, malaika wa ulinzi wako, malaika wa uponyaji wako, malaika wa kibali kwako, watembee na wewe, wajidhihirishe kwako kwa mkono wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kibali cha Mungu kikuguse, neema ya Mungu iongezeke kwako, neema ya Mungu iongezeke kwako, neema ya Mungu iongezeke kwako. Kustahilishwa mahali usipostahili, mahali usipo na sifa, mahali usipo na kibali, kibali cha Mungu kikubebe, kibali cha Mungu kiambatane nawe. Ustahilishwe mahali usipostahili, mahali ambapo huna sifa, sifa ya Mungu wako wa Israeli ikubebe, ikuchukue, ikuvushe, ikupitishe kwa jina la Yesu. Rakabadoresa kamandorimas. Mahali ulipokataliwa, mahali ulipoambiwa hapana, mahali ulipoambiwa hakuna nafasi, na geuza huo uteka kwa damu ya mwana kondoo. Malaika wa Bwana, tembea tena mahali hapo, kaweke kibali kwa watu wako katika jina la Yesu. Rabashandoroboseka rikamandorabasiando remeshata raboseke patorebakata ripakota rashekedeba katika jina la Yesu Kristo. Bwana kutendee mema, Bwana kutendee mema, Bwana akutendee mema. Haleluya. Rikabashondoromos. Mshukuru Bwana kwa kinywa chako. Shukuru Bwana kwa kinywa chako. Ukiwa umesimama umefunga macho, huko katikati yetu hujaokoka, hujampa Yesu maisha, iko nafasi kwako wakati huu wa kumpa Yesu maisha. Hujaokoka, inua mkono wako pale juu niombe na wewe. Inua mkono wako juu niombe na wewe. Huko katikati yetu hujaokoka, hujampa Yesu maisha. Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huna uhakika ukifa leo kama unaenda mbinguni. Nyosha mkono juu. Huko tu huelewi. Inua mkono wako juu pale ulipo. Inua mkono wako juu pale ulipo. Naona watoto wameinua mkono hapo. Njoeni hapa mbele. Mlioinua mikono njoeni hapa mbele. Piteni hapa mbele, wasaidieni kuja hapa mbele. Wasaidieni kuja hapa mbele. Huna uhakika ukifa leo unaenda mbinguni. Huna uhakika huo. Huna uhakika. Njoo. Bwana anasema na wewe. Amina. Keti taratibu kwenye uwepo wa Bwana. Inamisha kichwa chako, endelea kutafakari, mshukuru Mungu. Shukuru Mungu. Karibu Pastor.
Funika macho, inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, nakuja kwako, nakiri mimi ni mwenye dhambi, nafungua moyo wangu, karibu maishani mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa nimeokoka, mimi ni mali yako, nitakufuata siku zote za maisha yangu. Namkataa shetani na kazi zake. Tangu sasa damu ya Yesu inioshe, inisafishe katika jina la Yesu, amen. Naomba tuombe. Karibu wachungaji, tuombe.